Nichukue nafasi hii adimu kabisa kuwatakia Wanatarime wote na Watanzania sikukuu njema ya mwaka mpya. Najua kwamba leo watu wanasherekea makanisani, misikitini na katika maeneo mbalimbali ikiwemo ya burudani. Nitumie nafasi hii kuwaomba washerekee kwa amani, lakini pia wakijua kwamba bado maisha yanaendelea. Niwatakie mwaka mpya wenye furaha, amani na wenye mafanikio tele Wanatarime wote. Na niwakumbushe kwamba tuna wajibu wa kufanya kazi kwa bidii kuijenga Tarime yetu, kwa sababu Tarime yetu itajengwa na sisi wenyewe. Kama ilivyo kauli mbiu yangu kwamba Tarime itajengwa na Wanatarime wenyewe. Naamini kabisa kabisa, ndugu waandishi wa habari, kwamba na nyinyi pia mnaenda kusherekea, na naamini kwamba pia niwatakie sasa na nyinyi pia sikukuu njema, lakini pia na mwaka wenye mafanikio tele kwenye utumishi wenu wa kuhabarisha Watanzania kile ambacho kinajiri katika maeneo yao siku hadi siku. Katika jimbo letu la Tarime mjini, mwaka huu 2024 tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na ambapo katika uchaguzi huu ulifanyika kwa uhuru na haki kabisa, na Wanatarime wakachagua viongozi wao wa serikali za mitaa, ikiwemo mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wale watano. Na uchaguzi huu ulipelekea Chama cha Mapinduzi, yani CCM, kupata ushindi wa 96%. Kwa hivyo niwashukuru sana Wanatarime kwanza kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri ambayo kwa kweli Chama cha Mapinduzi kimefanya kikiongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na niseme tu kwamba ahadi zile ambazo tuliahidi katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, ahadi zote ikiwemo soko, maji, barabara, huduma za afya, kwa kweli tumetekeleza kwa asilimia kubwa. Nimshukuru sana rais wetu kwa sababu amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anaidhinisha fedha ili ziweze kuja hapa Tarime. Na ukiangalia pale katika upande wa hospitali yetu ya Bomani, utakuta kwamba maboresho mengi yamefanyika kuhakikisha kwamba Watanzania na Wanatarime wanapata huduma bora kabisa ya afya. Na katika upande wa mitaa na kata tumeweza kujenga zahanati katika kata nyingi. Kwa mfano, ukienda Kenyamanyori ipo zahanati, ukienda Ketare ipo zahanati, ukienda Ketare Nkende ipo zahanati, ukija Sabasaba ipo zahanati, ukija Nyamisangura imekamilika zahanati, ukienda Nyandoto tunazo zahanati tatu sasa, na kufanya kwamba za kila kata ipo zahanati. Lakini tunavyo vituo vya afya viwili ambavyo ni kile cha Kibumae na kile cha Magena. Kwa hivyo katika upande wa huduma za afya kwa kweli katika kipindi hiki kifupi tumeweza kusogeza huduma ya afya karibu kabisa na wananchi. Lakini pia ukija katika upande wa elimu, mambo mengi yamefanyika, ikiwemo fedha inayokuja kwa ajili ya elimu bure. Zimekuja fedha nyingi ambapo imewezesha huduma hii ya elimu kutolewa kwa wanafunzi wengi katika jimbo letu la Tarime mjini. Lakini vile vile tumeweza kujenga shule mpya nyingi zimejengwa na kuwezesha sasa wanafunzi wote wanaohitimu elimu ya msingi darasa la 7 wanaenda shuleni kwa wakati mmoja. Kwa mfano, kwa sasa Tarime wanafunzi wote ambao wamefaulu kwenda wataingia tarehe 13 wote kwa pamoja bila kusalia mtoto yoyote. Hii inaonyesha kwamba kazi kubwa imefanyika katika upande wa elimu kuhakikisha kwamba hii huduma inakuwa ni ya msingi kabisa katika jimbo letu, lakini pia katika nchi nzima ya Tanzania. Kwa kifupi niweza kueleza kwamba wakati tunaingia madarakani barabara nyingi zilikuwa hazipitiki. Lakini katika kipindi hiki cha miaka 4 barabara nyingi zimezibuliwa. Pale ambapo kulikuwa mna barabara zimeweza kuzibuliwa, zimejengwa, na zingine zimejengwa katika kiwango cha moram, Lakini vile vile tumeweza kuongeza kilomita nyingi za lami, na mpaka tunavyozungumza katika mwaka 2024-25 kuna kilomita 6 za lami ambazo zinapaswa kujengwa, na tayari ipo mikakati na zingine zimeanza kujengwa, na tunazo kilomita 18 za lami ambazo zitajengwa katika mji wetu wa Tarime. Na kwa mantiki hii, kwa kweli upande wa kisiasa wana Tarime wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi, wana imani kubwa sana na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, wana imani kubwa sana na mbunge wao Michael Kembaki, na wana imani kubwa sana na madiwani, kwa sababu kupitia kazi iliyofanyika na imesimamiwa vizuri, na ndio maana haya mambo tunaweza tukashuhudia sasa kazi kubwa ambayo imefanyika katika kipindi hiki kifupi cha miaka 4.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.